إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى مبشرا ونذيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيل وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu juu ya hilo. Yaqulu Allahu azza wa jalla ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim: hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, je, wanaweza kuwa sawa wale watambuzi wa mambo na wale wasiojua kitu? Innama yatadhakkaru ulul albab, si vinginevyo wenye kuyatafakari haya na kujua umuhimu wa elimu na thamani yake katika maisha, ulul albabi ni wale watu wenye akili wanaofahamu vizuri mambo, ndo watajua kwamba hawawi sawa kweli wanaojua na wasiojua. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fi yawmin min al-ayami jalasa Umar radhiyallahu anhu wa huwa amirun lilmu'minin. Katika siku miongoni mwa masiku alikaa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na yeye wakati huo alikuwa ndo kiongozi wa waumini wote ulimwenguni. Fajaa rajulun yashtaki ibnahu, alikuja mtu mmoja akawa anashtaki kumzungumzia mwanawe, yani anamshtakia mwanawe, yani kaja kwa kiongozi, mwanawe hayuko sawa kimaadili, ndo anashtaki yule mzazi. Faghadhiba Umaru anhu radhiyallahu anhu, Umar alimughadhibikia mno yule mtoto kwa kitendo cha yeye kuwa anamuasi mzazi wake. Fadaahu fajaa ilaihi, Umar radhiyallahu anhu akamwita yule kijana, yule kijana akaja kwa Umar musri'an ilaihi, akawa akafanya haraka kuitikia wito wa Amiri almu'minin. Falamma hadara indahu, zama alipofika mbele ya Umar radhiyallahu anhu, faqala lahu Umaru, Umar alimwambia yule kijana, lima sana'ta ma sana'ta liwalidik, kwa nini unafanya unayoyafanya kwa huyu mzazi wako aliyokuzaa? Innaka taf'alu kadha wa kadha wa kadha. Fadhakara lahu kulla ma fa'ala. Umar radhiallahu anhu anamwambia yule kijana, we unafanya moja mbili tatu. Umar akamtajia yale yote yule kijana anayoyafanya kwa mzazi wake. Thumma arada an yadribahu, kisha Umar akataka kumtia adabu yule mtoto. Faqala alfata, yule kijana akasema li Umara, kumwambia Umar, ya mahlan ya amira almu'minin, subiri kidogo awe amiri almu'minin, ngoja kabla hujanitia adabu. Na katika kisa hichi kuna dalili ya kwamba amiri lilmu'minin, kiongozi wa waumini, kiongozi wa sehemu aliyepewa amri na mamlaka, ana uwezo wa kumwadabisha kijana anayekosea maadamu ile hukumu ipo katika mkono wake. Shekhe wetu tunayemwamini katika sehemu hii, kijana wetu hana adabu nzuri, akenda akashtakiwa kijana kwa shekhe. Shekhe akamwita na baba yake yupo, akamwambia leo nakutia mikwaju kwa sababu unakwenda kinyume na maamrisho na taratibu anazokufundisha mzee wako. Katika kisa hichi kuna dalili hiyo. Umar radhiallahu anhu alipotaka kumpiga Akamwambia, mahlan ya amira almu'minin, ngoja kabla hujanitia adabu ewe amiri almu'minin. Fasalahu, yule kijana akamuuliza Umar, alaysa ibnun ahqqu ala abihi? Je, ewe amiri almu'minin, naomba nikuulize, hivi alaysa libnin, hana mtoto haqqun ala abihi, kwamba ana haki kwa baba yake? Mie kweli sijazitekeleza za kwake, lakini je, mimi sina ambazo ninazostahiki kupewa na huyu? Faqala lahu Umaru, Umar akamwambia, bala laka haqun, bila shaka unazo haki wewe mtoto unatakiwa upewe. Yule kijana akaulizwa, mahia, ni haki zipi ambazo mimi natakiwa nipewe na baba yangu huyu? Umar akamtajia haki nyingi, lakini miongoni mwazo akamtajia haki kuu nne. Akamwambia, ya kwanza, an yukhtar lahu umman saliha. Jambo la mwanzo, haki ya mwanzo ya mtoto amtafutie mama aliyekuwa mwema. We kabla hujatafuta baba, kabla hujatafuta mwanamke mzuri wa kustarehe naye unayempenda, fikiria kizazi kinachokuja. An yakhtar lahu umman saliha, amchagulie mtoto mama mwema. Kwa kukosekana leo wanawake mama waliokuwa wema, wasiojua majukumu yao na dhima yao katika familia. Ndio maana wewe baba unatoka, unaleta chakula, unaleta mavazi, unaleta kila kitu. Mama baada ya kuangalia usalama wa watoto, ye kazi yake kuranda tu kwenda kutafuta maneno, umbea yani. Akitoka kijumba hichi kaingia kijumba kile, hajui mtoto kama kala, kakoga, kafanya homework, hana habari na watoto. Tahamaki, ndo udhalilishaji unapatikana. Watoto wanatembea tu katika chochoro bila ya uangalizi wowote. Nini? Kuna mwanamke hajachaguliwa kwa sababu ya wema wake, mwanamme kachagua mwanamke kwa uzuri wake. An yakhtar lahu umman saliha, amchagulie mama mwema. Na jambo la pili, an yusamihi bi ahabbi min asmaihi, katika haki ya mtoto ni kumwita jina analolipenda yule baba kusikia mtoto wake anaitwa. Unajisikiaje we mtoto, baba yako anakuita Abdurrahman na watu wanakuita Abdurrahman, unajisikiaje ukiitwa Abdurrahman? Ehe, na njoo upande wa pili, unajisikiaje we mtoto ukiitwa Yatakushindeni? Ndugu zangu katika iman, majina wanayoitwa watoto ni haki yao. Kwa hiyo katika haki, miongoni mwa haki ni kumpa jina lililokuwa zuri. Akaambia na nyingine, akaambia an yuallimahu shay'an min alquran au an yuallimahu alquran, ni amfundishe mwanawe elimu ya Quran, yani mtoto asiwe mjinga, awe na elimu. Umar radhiallahu anhu aliposema hayo, yule kijana akamwelekea Umar radhiallahu anhu, kisha akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, amma abi hadha, ama baba yangu huyu, ma faala ayyan min dhalika mimma dhakarta, hajafanya chochote katika yote ambayo wewe umeyataja. Innahu, hakika ya huyu baba yangu, ikhtar liya umman, amenitafutia mimi mama majnuna, mama ambaye kidogo akili zake chege, hamna kitu kichwani. Wa kaifa dhalika, na lilikuwaje hilo? Sami'tu mimma yaqulun, ya amira almu'minina, mie nimesikia katika waliokuwa watu wanayasema kuhusu mama yangu. Inna abi hadha, hakika ya baba yangu huyu, ishtara umman min suqi nakhas, alimnunua mama yangu kwenye soko la watumwa. Alipomnunua, fanama indaha dhata laila, akalala kwa mama yangu usiku ule. Maana alimnunua akaagiza akoshwe, apambwe, roho yake ikampendeza, akaingia kwa mama, ndo mtumwa wake, ana uwezo wa kulala naye. Kwa hiyo akakaa naye kinyumba kwenye usiku ule, mimi ndo nikapatikana ya Amira almu'minin. Zilipofika masiku, akabaini baba yangu huyu kwamba mama yangu yule ni mwenda wazimu, akachukia mimi, akachukia baba yangu huyu mimi kuwemo katika tumbo la mama yangu, yani akachukia yeye kwa hadhi aliyonayo kuzaa na mwanamke wa aina ile.
Kwa hiyo falamma ulitu, nilipozamiliwa mimi, baba yangu huyu ma samani bihubbi asma'i, hajanita kwa majina mazuri, bali samani jula. Huyu baba yangu mimi kanita jula. Jula ni akramakumullah, Mwenyezi Mungu akukirimuni nyote. Jula ni wale wadudu wanaobiringisha kinyesi, ndo anaitwa jula. Kwa hiyo huyu baba yangu mimi kanita jula, kama vile mtu anavyokuwa akaeka ahadi, nikipata mtoto wa kiume mtakoma. Sasa vile mtoto wa kiume alivyopatikana, akaamua kumwita jina Mtakoma. Fasamani jula, akanita jula. Na huyu unavyomuona huyu alivyo, na hivyo unavyomuona na sharafu yake, utukufu wake. Lam yuallimni shay'an min alqurani, wallahi huyu baba yangu mimi hajanifundisha chochote katika kitabu cha Mungu. Ayuha alabai wal ummahati, enyi mababa na mamama, mko wapi na irshadati hizi za Kiislamu? Angalia, mtoto anamshtakia babake kwa Umar radhiallahu anhu. Alikuwepo Umar radhiallahu anhu wa kushtakiwa, mababa na mamama wakanyoka. Wako wapi kina Umar leo ambao watashtakiwa kina baba na mama mkashikiwa durra? Umar akashika durra yake fimbo, akamwambia yule baba, hakika ya baba wewe umemuasi mtoto wako kumtengenezea mazingira ya kuwa mtoto muasi kabla ya huyu mtoto hajakuasi wewe. Yani tunasema kibao kikageukia kwa baba, kwamba baba ndo alofanya uasi kabla ya mtoto kumuasi baba yake. Kama leo baadhi ya wazee wanavyofanya uasi kwa watoto wao kwa kuwapa majina mabaya, kwa kuwachagulia wanawake waliokuwa hawana maadili, kwa kuto kuwahimiza kwenda vioni na maskuli. Leo utakuta mtu mwanawe ana miaka 5. Zamani mtoto akiwa na miaka 5, kitu cha mwanzo anachofundishwa ni Qur'ani. Leo mtoto ana miaka 2 anapelekwa daycare, na huko anachokisikia ni vitu vya kidunia tu, kabla ya kusikia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Irji'u ila tarbiyati nabawiyya, hebu rudini katika malezi ya kiutume. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha watoto wanapoanza kutamka tu, jambo la mwanzo kuwafundisha ni la ilaha illa Allah. Ayuha al-aba wal ummahati, wafundisheni watoto wenu na wapeni umuhimu wa kusoma elimu ya dini yao kwanza. Ukitaka mtoto wako awe mwema, muanzishe masomo ya Qur'ani kwanza. Anaanza, anataka kusoma, asome kwanza Qur'ani, kisha mpeleke asome na elimu ya msingi inachekechea na nini, lakini kwanza asome elimu ya dini yake. Yoyote mwenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamahu Allahu min almusiba, Mwenyezi Mungu atamhami mtu huyo kutokana na misiba mbalimbali. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuonesha umuhimu wa mtoto kupewa ilmu, yule mtoto muda ambao anatafuta ilmu, wallahi anakuwa yupo katika pepo. Imekuja hadithi kutoka kwa Anas, ameipokea Tirmidhi. Mtume anasema man salaka tariq, man kharaja fi talabi ilmi, yoyote mwenye kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, fahuwa fi sabilillah, huyu mtu atahesabika yuko katika sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, hata yarjia, mpaka arejee. Sasa we mtoto wako ukimpeleka school, ukimpeleka madrasa, akasoma, akapata elimu ya dini, akapata na elimu ya mazingira, kufahamu mambo. Umar radhiallahu anhu katika kipindi chake ndo yametokea maendeleo mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu Umar alikuwa katibun, ni mwandishi, qariun, anajua kusoma na kuandika. Waislamu wanatakiwa watoto wao wajue kusoma, wajue kuandika na waijue Qur'ani dini yao. Usikubali mtoto wako hajui Qur'ani, usikubali mtoto wako hajui kusoma, hajui kuandika. Mchagulie mama bora ambaye atamfundisha kusoma, atamfundisha kuandika na atamsimamia kuisoma Qur'ani. Adibu auladakum thalatha khiswali, wafundisheni adabu watoto wenu juu ya mambo matatu. Laisa alyatimu man mata waliduhu inna alyatima yatimu alilmi waladabi, sio yatima aliyefiliwa na babake na mamake. Ndugu zangu, yatima ni yule ambaye hana elimu wala hana adabu. Mtume asema adibu auladakum thalatha khisali, Wafundisheni watoto wenu kwenye adabu ya mambo matatu: hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi ali baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake, wa tilawati lqurani, na wafundisheni kuisoma Qurani, wajue hawa, wajue wawe na elimu. Na kwenye Qur'ani mna kila kitu. Ma faratna fil kitabi min shay'i, hatujaacha katika kitabu chochote. Na miongoni mwa elimu ya Qur'ani ni elimu ya skuli tunayoisoma, kwa sababu hisabu zimetajwa katika Qur'ani, Surati Nisai ukenda mwisho kule, physics imetajwa katika Qur'ani, Suratul Kahfi ukenda katikati pale. Hakuna elimu wewe utaitaja katika Qur'ani haimo. Kwa hiyo ni wajibu wa wazazi kuwapeleka watoto wao mavyoni, ni wajibu wa wazazi kuwapeleka watoto wao skuli, ili watoto wakiwa na elimu ndo watajua haki zao na watajua wajibu wao. Ndugu zangu katika imani, kila mtoto unapomwepusha na kumpa elimu ndo unapomwandaa kuwa adui gaidi, unapomwandaa kuwa tapeli jambazi, unapomwandaa kuwa mbakaji, unapomwandaa kuwa mwizi, unapomwandaa kuwa baghaya, yani mwanamke ambaye hana heshima. Watoto wangapi leo wa kike hawana elimu ya dini, wamekuwa wanatembea vichwa wazi, hawana stara, sababu wazee hawajatilia umuhimu wa elimu ya dini, wala hiyo elimu ya dunia hawasimamii wakaisoma kwa nidhamu njema. Ndugu zangu katika imani, enyi mababa na mamama, mna wajibu wa kusimamia watoto wenu katika kupata elimu, elimu ya akhera ya kumjua Mola wao na elimu ya kujua mazingira yao, kwa sababu hii ni haki ya mtoto na atakwenda kukukamata siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze vizazi vyetu, atujalie tuwe mababa na mamama wenye kujua wajibu wetu. Innahu waliyyu lidhalika walqadiru alayhi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu kana lil awabina ghafura. Innal hamdalillah alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيله وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون، ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة مسبحة قدسه، وثلثت من برية أيها الجنة وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا النية والذرية. اللهم أصلح لنا النية والذرية. اللهم أصلح لنا النية والذرية. اللهم أصلح حال الأمة المحمدية صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والشكر لله رب العالمين وأقم الصلاة.